Mtazamaji, kufuatia tukio ambalo limefanyika makao makuu ya burudani Mamabu 92.7 Jambo FM, niko hapa kwa ajili ya kukupa mwendelezo wa tukio hili. Muda mchache uliopita nimepata nafasi ya kuzungumza na kamanda wa jeshi la burudani kanda ya Ziwa. Anatueleza baada ya taarifa hii kufika mezani kwake ni ipi kauli yake.
Kama mlivyosikia, ni kweli sisi kama jeshi la burudani tumepokea taarifa juu ya uvamizi ambao umefanywa kwenye makao makuu ya burudani 92.7 Jambo FM, na ni kweli taarifa hizo ni za kweli. Wavamizi hao wamefanya uharibifu mkubwa wa mali za makao makuu ya burudani. Pamoja na hayo, kubwa zaidi katika tathmini yetu ambayo tumeifanya sisi kama jeshi la burudani, tumebaini kwamba wameondoka na nyaraka muhimu sana, nyaraka ambazo ndio unaweza kusema ndio roho ya burudani kanda ya Ziwa.
Sasa hivyo ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza kamanda wa jeshi la burudani kanda ya Ziwa, na kile ambacho naweza kukwambia ni kwamba endelea kuwa karibu na sisi, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Mimi ni Mfekenyuzi wako mpaka wakati mwingine.